Sasa hapa ndio wakati wangu wa kula raha.
Janet, dhambi yako itakufuata daima.
Zambi gani tena?
We, maswala ya zambi kwenye katika gari langu au maswala hayapo kabisa. Ulisema mwenyewe nikifika makumbusho nikwambie, tumeshafika makumbusho
Ni pale mbele.
pale.
Yeah.
Okay, sawa.
Too much disappointed, disrespectful and worst behavior I ever met.
Kwani kuna nini bro?
Eh? Eh?
Wewe.
Wewe. Kwa nini umeamua kunihadaa?
Kausha basi bro.
Nikikausha nikufungia au unakula hapa hapa?
Shida nini? Mbona asubuhi tumekunywa tu chai vizuri bro, hapa na muondoka ukanifungia mlango kwa nje.
Nia yako ilikuwa ni nini? Kuniambia ni request gari utalipia? Unaniona mimi mtoto mdogo? Ah. Hey. Kuna kitu hakiko sawa hapa. Tulia hapa kwanza.
Hakuna aliyejua chochote. Wengi wao walijua ameuawa na wafanyabiashara wenzake. Lakini msiba uliisha vizuri tu. Baadaye ndo mambo yalianza kwenda fyongo.
Hata sijui ulikuwa unazungumza nini na mwanangu. Maana kama ni hati hii hapa kuhusu nyumba, magari na kila kitu kilichoko humu ndani.
Ah, pole sana wifi yangu. Yaani hapa kila unachokiona, nyumba hii dada, magari dada, vilishaandikwa kitambo kwenye hati kwa jina la bi mkubwa.
Lakini hamna shida hata kama anaamua kuendelea kuishi hapa kama kijakazi wetu. Ruksa, endelea kubaki mama.
It's okay.
Lakini mama, mi ni mkewe na tulishirikiana wote katika utafutaji.
Lakini mama, sikiza nikwambie kitu. Vitu vingine unajua havihitaji ujuaji eh? Usipokaa vizuri utajikuta unatandika jamvi watu hapa.
Mwanangu, kumwelewesha chizi utajipa kazi.
Funga mkanda, kaza na kamba, ama ufate nyayo uchane msamba.
Kanda kamba utane msamba.
Pasua anga ama upasue miamba. Wanasemaga chambua kama karanga.
Wanasemaga chambua kama karanga. Maisha na muziki wewe.
Maisha na muziki wewe. Pole shoga yangu.
Pole. Ona huruma. Pole. Kwa heri. Endelea na kazi mama.
Kiukweli nisingeweza kuendelea kukaa kwenye ile nyumba kama mfanyakazi. Ndio maana niliondoka. Natoka hapo maisha yangu yalikuwa magumu sana. Mpaka nilipokutana na mume wangu Falcon.
Ndugu yangu kwanza pole. Alafu Janet una moyo wewe.
Yaani siku zote hizi ndio umeweza kukaa na hivi vitu moyoni mpaka leo. Sasa shoga yangu, sikia nikwambie. Mimi kuna jambo nataka nikushauri. Na unisikilize. Mimi nakushauri, nenda kakae na mume wako wa sasa Falcon. Afu mueleze kila kitu kabla mambo hayajawa makubwa haya. Inabidi tu ufanye hivyo sasa.
Phantom, naongea mbele ya macho yako tena waziwazi, tena kwa ujasiri wote kabisa. Sikia, nikija kugundua kuna chochote kinaendelea baina yako na mke wangu Janet, haki ya kweli nafsi yako itajutia kunifahamu. Shetani wewe.
Hela yangu ni 6,500 tu.
Okay.
Sasa dada, mbona hapa jelo imetoa utata?
Usijali.
Ah, sawa.
Mume wangu. Mume wangu. Mume wangu. Mume wangu. Wewe, umemfanya nini mume wangu?
Vipi tena shemeji?
Eh? Wewe ni nani? Eh? Niambie kabla sijabadilisha nafsi yako kwa fidia ya mume wangu.
Kwani kuna nini shem? Mbona mimi sielewi?
Niambie wewe ni nani? Niambie wewe ni nani? Niambie wewe ni nani? Ah! Mume wangu. Mume wangu.